Chuo Kikuu Mzumbe kampasi kuu ya Morogoro imetekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka dawati la jinsia chuoni hapo ili kutatua changamoto ya vitendo vya ukatili. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatuma Mwassa, mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa amesema kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili vyuoni, serikali iliagiza vyuo vikuu na vyuo vya kati kuanzisha madawati ya jinsia. Hivyo uanzishaji wa dawati hilo Chuo Kikuu Mzumbe kimepiga hatua katika kupambana na matukio hayo.
Mbili, tatu.
Nadhani ni ukweli usiopingika kwamba hivi sasa nchini kwetu na duniani kwa ujumla kuna ongezeko kubwa la matukio yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia, mashambulio ya aibu, mauaji yanayohusisha wanandoa au wapenzi, mauaji yanayohusisha wanafamilia au mwanafamilia na mfanyakazi wake, na mambo mabaya mengi ambayo orodha yake ni ndefu na mengine hayafai hata kuyasema hadharani. Mambo haya yanawasibu wote, wanaume na wanawake. Maendeleo ya kweli huletwa na watu wenyewe na huletwa kwa manufaa ya watu wenyewe. Aidha, ukatili wa kijinsia waweza kufika mahali ukatujengea woga na kufanya baadhi ya watu washindwe kushiriki kikamilifu katika shughuli za kila leo za kujitafutia riziki na kuchangia katika ujenzi na maendeleo ya taifa hili. Kwa kuliona hilo, jumuiya ya kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa ilikuja na malengo ya maendeleo ya milenia na baadaye malengo ya maendeleo endelevu, ambapo lengo mojawapo linahusu kuleta usawa wa kijinsia na kuboresha unyanyasaji na kukomesha unyanyasaji na udhalilishaji wa namna yoyote ile unaohusisha jinsia. Kwa hiyo uanzishaji wa dawati hili ni moja ya hatua za kutimiza malengo ya maendeleo siyo ya nchi yetu tu, bali malengo ya kimataifa. Ndiyo maana hii leo mimi najisikia furaha na raha isiyo kifani ninaposhuhudia taasisi iliyo chini ya eneo hili la utawala ikizindua rasmi dawati hili. Hongereni sana. Chuo Kikuu Mzumbe ni taasisi kubwa ya elimu ya juu inao wafanyakazi wengi na inafundisha wanafunzi wengi sana. Kwa namna Mungu alivyotuumba, sio rahisi kwa jumuiya kubwa kama hii kukosekana vitendo vinavyohusisha unyanyasaji wa kijinsia. Lengo la dawati hili sio kuwatia watu hatiani. Lengo la awali kabisa la dawati hili ni kufanya mambo ambayo yatachangia kupunguza kama sio kumaliza kabisa unyanyasaji wa kijinsia. Wahanga wa unyanyasaji watakuwa na ripoti na kupewa msaada unaostahili kwa ajili ya kujenga jamii iliyo bora zaidi, lakini sisi tusingojee hadi waje kuripoti, bali tuwe na shughuli za ziada zitakazochangia kupunguza na kukomesha unyanyasaji na vitendo vingine vibaya vya kati ya jinsia moja na jinsia nyingine na miongoni mwa watu wa jinsia moja.